Kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa Godfrey Mnzava amewataka wakazi wa Manispaa ya Bukoba mkoani Kagera wanaotumia barabara ya mtaa wa Kashabo kuitunza na kuhifadhi vizuri kwa faida endelevu ya watumiaji. Wito huo ameutoa wakati akiweka jiwe la msingi kwenye mradi huo unaounganisha kata za Hamugembe, Bakoba na Rwamishenye kwa urefu wa kilomita 0.7. Mradi huo ambao umefikia asilimia 98 na kuonesha kuridhika na utekelezaji wake.
Lakini pia upo mwendelezo, kuna kilomita nyingine 0.8 ambayo itaendelea pia kutekelezwa kupitia mkataba huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, mwenge huu umeridhika, kazi imefanyika vizuri na tutaweka jiwe la msingi katika ujenzi wa barabara hii iendelee kutunzwa na kuhifadhiwa vizuri ili iweze kuendelea kutoa huduma za usafiri na usafirishaji kwa muda mrefu kwa wananchi wa Manispaa ya Bukoba, lakini pia katika viwango vile vile ambavyo vimetarajiwa na serikali.
Meneja wa Wakala wa Barabara za Vijijini na Mjini TARURA wilaya ya Bukoba Andondile Mwakitalu amesema kuwa mradi huo umegharimu kiasi cha shilingi milioni 437 na baada ya kukamilika utawanufaisha wananchi wa kata tatu na maeneo jirani kwa kupunguza adha ya usafiri na usafirishaji.
Ujenzi wa barabara ya Kashabo ambayo ina urefu wa kilomita 0.7 ulianza kutekelezwa tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023 na unatarajiwa kukamilika tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 24. Kwa sasa imefikia asilimia 98. Kazi zilizobaki ni kidogo kusafisha maeneo ya barabara, kuondoa udongo pembezoni mwa barabara. Mradi huu una gharama ya shilingi milioni 437. Baada ya kukamilika, tunatarajia mradi huu uwe na faida kwa wananchi wa kata ya Hamugembe na Bukoba kwa ujumla. Kwa hiyo utasaidia zoezi la usafiri na usafirishaji, lakini pia unapunguza adha ya tope katika eneo hili na vumbi kwa wananchi ambao wanaishi kando kando ya barabara.
Baadhi ya wananchi na viongozi mbalimbali wa maeneo hayo akiwemo mbunge wa jimbo la Bukoba mjini Steven Byabato wamesema kuwa kabla ya kutengenezwa kwa barabara hiyo hapakuwa na mkono maalum wa kusafirisha maji, hali iliyosababisha nyumba zao kujaa maji yaliyokuwa yakitokea mlimani.
Kata hii ya Hamugembe imenufaika sana na barabara kutoka kwenye kiwango cha changarawe kuja kwenye kiwango cha lami, na leo tunakagua barabara hii ambayo tunakuomba ikikupendeza mwisho uiwekee jiwe la msingi ikiwa hizo asilimia 90 na kitu kwa ubora huu ili iweze kukamilika. Maeneo haya yamekuwa na changamoto sana ya kupitika, na hasa wakati wa mvua mashimo yanakuwa mengi, lakini kwa sasa kata ya Hamugembe karibia asilimia 70 au 80 yote sasa imekuwa ni kwa kiwango cha lami.
Kabla ya lami, haya maeneo ni maeneo ambayo ilikuwa inapokea maji kutoka mlimani. Jiografia yetu ilivyo, ukiangalia maeneo ya Kashabo, Kabanga Milembe kule juu mlimani, kuna mteremko mkubwa sana wa maji anatoka kata nyingine ya Kibeta. Sasa ilivyokuwa ikishuka maeneo haya, wananchi wa maeneo haya walikuwa wanapata shida sana. Maji yalikuwa yanaingia mpaka majumbani, lakini pia hayakuwepo na mkondo maalum wa kushusha maji. Kwa hiyo ilikuwa naenda ovyo. Kwa hiyo kila mwananchi ambaye alikuwa anaishi katika maeneo haya ya Kashabo, kwa kweli ilikuwa ni tatizo kubwa. Kwa sasa hivi barabara imetengenezwa, mitaro ya maji ipo, lakini pia mwelekeo wa mkondo wa maji ipo, kwa maana kwamba hakuna tatizo tena. Pamoja na kusafiri vizuri kwa tu katika maeneo ya lami, lakini bado maji yameelekezwa katika mikondo husika. Kwa hiyo wananchi wako vizuri, wanastarehe.
Hii barabara ilikuwa ni changamoto. Kila sehemu mtu alikuwa akipita akifika hii barabara ya Kashabo, kama ni gari na tazura shuka ndio itasikia ndani ya mtaa Kashabo. Lakini kwa sasa hivi tuliahidiwa kujengewa barabara, hatimaye ikaenda ikaenda na Mungu akajalia tayari barabara yetu imejengwa na nadhani mnaiona ilivyopendeza. Kwa hiyo tunaendelea kushukuru serikali ya Mama Samia, rais wetu, kwa kuliona hili na kutuendelea dhahiri. Wananchi wetu wanafurahi. Kwa kweli si ni shukrani tu.
Mradi huo wa barabara ya lami yenye urefu wa kilomita 0.7 utekelezaji wake ulianza Oktoba 13 mwaka 2023 na unatarajia kukamilika Oktoba 15 mwaka 2024 kwa gharama hiyo ya milioni 437. Nikiripoti kutoka kwenye mbio za Mwenge wa Uhuru wilayani Bukoba, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.